Mwanamichezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo ya Ijumaa ya Machi 31, 2023, na mimi ni Dula Kiraka. Baada ya klabu ya Yanga kukwama uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Dar es Salaam kwa takriban saa 12 hapo jana kutokana na ndege yao kuchelewa, ambapo walifika uwanjani saa 3 asubuhi lakini walisafiri saa 3 ya usiku. Klabu ya Yanga imewasili salama nchini DR Congo tayari kwa mchezo wao wa mwisho wa hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika dhidi ya TP Mazembe, mchezo utakaopigwa Jumapili Aprili 2 saa 10 jioni. Licha ya kuwa Yanga wameshafuzu robo fainali, lakini wanahitaji kushinda mchezo huo ili wabaki kileleni mwa kundi lao, kwani kama wakipoteza mchezo huo ama kutoka sare, huku US Monastir wakishinda mchezo wake dhidi ya Real Bamako, basi Yanga watashuka katika nafasi ya pili, kwani kwa sasa wote wamelingana alama wakiwa na alama 10. Kwingineko, wakiwa nchini Morocco, kikosi cha klabu ya Simba usiku wa jana kilifanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao wa mwisho hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Raja Casablanca utakaopigwa usiku wa leo, mchezo ambao ni wa kukamilisha ratiba, kwani matokeo yoyote hayatabadilisha msimamo wa kundi hilo. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Robert Oliveira Robertinho amesema ameiandaa vizuri timu yake kwa malengo ya kucheza vizuri na kushinda mchezo huo, huku Saidi Ntibanzonkiza akisema na wachezaji wako sawa na watafanya kila wawezalo kufanya vizuri. Mchezo huo utapigwa usiku wa leo Ijumaa Machi 31 majira ya saa 7 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza mikanda ya ubingwa gani Anthony Joshua aliipoteza baada ya kupigwa na Alexander Usyk? Na jibu ni Anthony Joshua alipoteza mikanda ya WBA, WBO na IBF dhidi ya Alexander Usyk. Na kati ya waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram na Facebook ni pamoja na Vivashas na Michael King. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza kocha Herve Renard amewahi kufundisha timu gani za mataifa ya Afrika? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utayapata Jumatatu hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, bondia Anthony Joshua anataraji kupanda ulingoni usiku wa kesho Jumamosi Aprili mosi kuzichapa dhidi ya bondia Jermaine Franklin katika uwanja wa 02 Arena jijini London nchini England. Joshua mwenye umri wa miaka 33 na aliyewahi kuwa bingwa wa dunia mara mbili kwenye uzito wa juu anarejea ulingoni dhidi ya Franklin katika pambano la uzani wa juu akitafuta kushinda pambano lake la kwanza la kulipwa tangu Disemba mwaka 2020 baada ya kupigwa mara mbili mfululizo na Alexander Usyk na kupoteza mikanda yote mitatu ya uzito wa juu duniani ya WBA, WBO na IBF. Na Joshua alisema atastaafu masumbwi kama atapoteza pambano hilo. Na baada ya ligi kusimama kupisha michezo ya kimataifa, sasa ligi kuu nchini England inarejea mwisho wa wiki hii, ambapo moja kati ya michezo mikubwa ni Manchester City watakuwa nyumbani Etihad dhidi ya Liverpool, mchezo wa mapema kabisa saa 8:30 mchana kesho Jumamosi. Kuelekea mchezo huo, nyota wa Liverpool Darwin Nunez jana alirejea mazoezini baada ya kukosekana kwenye michezo ya kimataifa, na Luis Diaz pia alirejea baada ya kupona majeraha na huenda wakawa sehemu ya mchezo huo, huku Manchester City huenda wakamkosa Erling Braut Haaland aliyepata maumivu ya nyonga. Na Jumapili Manchester United watakuwa na kibarua kigumu dhidi ya Newcastle United katika dimba la St James Park. Kwenye touchline leo tunakukumbusha tu kwa Jumapili hii tukutane pale Grand Nolasco Night Club Mji Mwema Kigamboni ili kuwapa zawadi washindi wa EA Radio Fantasy League wa mwezi Machi.
Bwana, leo ni Ijumaa Machi 31, 2023. Zimebaki siku mbili tu kufikia Jumapili tarehe 2 Aprili 2023, siku mahususi kwa wapenda burudani na michezo kwa sababu washindi wa EA Radio Fantasy League watakuwa na zoezi rasmi la kukabidhiwa zawadi zao kwa washindi wa mwezi Machi. Kumbuka mshindi wa tatu 50,000, mshindi wa pili 150,000 na bingwa 400,000 pamoja na kingamuzi cha DStv Tanzania. Sasa kwa wale ambao wameshinda, ili kuweza kuthibitisha taarifa zao wapige simu ifuatayo 0787 63 33 13 kwa ajili ya kuthibitisha ushiriki wao, pia na vigezo na masharti kuzingatiwa, au wanaweza kutembelea makao makuu ya East Africa Radio, East Africa TV ambayo yapo Mikocheni, barabara ya Viwandani. Karibuni sana, lakini tukutane Grand Nolasco Jumapili, tuishuhudie Manchester United dhidi ya Newcastle kuanzia saa 10. East Africa Radio Fantasy League inadhaminiwa na DStv Tanzania.
Leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DullaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.